Harmonize tumeweza kuona anaandaa albamu yake ya 31 ambayo amesema ipo kwenye level za Grammy, na tumeweza kumuona meneja yake yule wa Nigeria yupo pia kwenye kamati za Grammy kule. Una fact gani juu ya uandaji wa albamu mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize ambaye alikuwa ni bosi wako siku za nyuma tu,
Yaani Konde anakwambia anaandaa albamu ya Grammy?
yenye level za Grammy? Umesikia zile clip ambazo alikuwa anatia vocal pale nyumbani kwake? Maana akasema yeye ndo msanii namba 1 mwenye studio kali ambayo iko nyumbani kwake.
Kwenye hilo sibishi. Kwenye uhalisia mimi sibishi. Ana studio kali sana ambayo iko pale na mimi nimeingia nimeona. Lakini speaking about kwamba anaandaa album ya kwenye Grammy, Harmonize bado hajafika level hiyo. Unaandaa album ya Grammy kwa muziki gani? Kwa huu muziki tunauona nyimbo aliotoa juzi juzi. Wewe umesikia nyimbo aliotoa juzi juzi? Kwanza wewe ukiangalia Harmonize, niambie mwaka huu 2025 ana hit gani? Ukitoa ile aliyoimbia Yanga Yanga na ile imehiti tu hapa hapa Tanzania. Ana hiti gani ambayo unaweza ukaichukua ukasema hii tunaipeleka Nigeria au tunaipeleka Ghana 2025? Niambie ana hiti gani ambayo tunaweza tukaichukua tukaipeleka hata Zimbabwe? Konde ana hiti gani?
Yes, kuna wengi wamefeli mpaka kushindwa kutoa hit labda kwa 2020.
Rahisi, Konde amefeli 2025, Harmonize amefeli pakubwa, mziki haujafika mbali.
Sehemu gani?
Wewe niambie mziki wa Harmonize uliofika mbali ni upi? Wimbo ambao walau umemsaidia Harmonize ni wimbo wa Abigail Chams, Me Too. That the best song. Na ile nyimbo ni ya Abigail Chams na imeenda mpaka BET Awards ikawa nominee. Sasa imagine yeye Konde ameimba muda gani? Muda mrefu Konde anaimba na anajiita mwanamuziki mkubwa, lakini kaja binti huyu juzi tu Abigail Chams yuko tayari nominee BET Awards, hata kama hakuchukua, lakini ni hatua kubwa sana na ni record kubwa sana kwenye muziki wake. Harmonize na makelele yote, hata BET Awards hajaingia. Hizo Grammy tu hata kuwa nominee kwa kupitia mgongo watu wengine hajawahi. Tuzo gani ambazo unaweza kusema ni kubwa ambazo Konde ameshawahi kuingia hata kuwa nominee?
Kwa hiyo kwenye level za Grammy hapa bora tumweke hata Abigail Chams.
Mimi nakwambia wasanii wakubwa saizi waliotengeneza heshima kwa nchi hii, nazungumza out of East Africa, tunaye Diamond, tunaye Rayvanny, tunaye Alikiba, tunaye Abigail Chams. Ni wasanii hao ndio nazungumza waliotengeneza rekodi kubwa kwenye muziki nje ya Afrika Mashariki, wako wanne tu.